Kwa jina naitwa George Sixmund Mwingira alimaarufu kama MC Mwingira. Nadhani wana Chadema wenzangu na mashabiki wangu wa mziki wangu wa Chadema wengi wananifahamu. Leo nimekuja hapa kwa sababu moja tu. Wengi mmesikia kuna wasanii wa Bongo Movie ambao wameongea hii juzi kwamba walikuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na wamejiunga na Chama cha Mapinduzi. Sasa kilichonileta hapa leo hii ni kukanusha hizi taarifa za kwamba hawa wasanii walikuwa Chadema na wanahamia CCM. Unapokuwa chama kikubwa kama Chadema, ni lazima kuna vitu ambavyo vitaonyesha wewe kweli ni mwanachadema. Kwanza ni kushiriki vikao mbalimbali vya chama, pili kutoa michango ya chama, na pia kushiriki matukio makubwa au madogo ya chama. Lakini cha ajabu wasanii hawa ambao wanasema walikuwa Chadema hii juzi na wanaingia CCM, hatujawaona hapa karibuni kwenye matukio yote ya chama, hatujaona kadi zao, na mpaka wanasema wanaenda CCM hawajaonyesha kadi zao. Na bahati nzuri sasa hivi kadi zetu ni za kidigitali. Kwa hiyo ukionyesha kadi yako, hiyo ni sababu ya kwanza kuwa Chadema. Lakini sio kadi tu, wanasema anaweza akachukua kadi akazungumzia ni Chadema, kumbe sio Chadema. Kinachothibitisha kwamba wewe ni mwanachadema halali na unajulikana ni namna ya kushiriki vikao pamoja na matukio mbalimbali ya chama. Sasa hawa wasanii hawa ambao kuna mtu anajiita Jimmy Mafufu na kuna msanii anajiita Shamsa Ford, hawa wasanii wameonekana wako Dodoma kwenye mkutano wa CCM, lakini baada ya hapo wanatuambia wao walikuwa ni wanachadema. Kwa hali ya kawaida haiwezekani huwe msanii wa Chadema halafu uende kuhudhuria mkutano wa CCM, na ukizingatia sisi Chadema tumekuwa na mkutano mkubwa wa uchaguzi wa ndani ya chama, uchaguzi ambao ulikuwa na mvuto, haijawahi kutokea nchi hii. Watu wote walikuwa wanaangalia mkutano wetu, wanaangalia uchaguzi wetu, namna ulivyokuwa huru na haki. Lakini cha ajabu wasanii hawa ambao wanasema walikuwa Chadema, hatujaona kwenye mkutano mkuu wetu, hatujaona kwenye kampeni zetu, hatujaona kwenye shughuli yoyote ya chama miaka hii ya karibuni. Isipokuwa ninachokijua mimi kama msanii wa Chadema ni kwamba wasanii hawa wa Bongo Movie na Bongo Flava waliwahi kushiriki kampeni za Mzee Lowassa, na kwa sababu walikuwa na mapenzi wao kama wao na Mzee Lowassa, hivyo chama kikaona waende wakamsaidia Mzee Lowassa. Walikuwa wana ruti yao kama wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava na kosta yao. Lakini mikutano yote ya Mzee Lowassa ya 2015 tulikwenda kumsaidia Mzee Lowassa kama wasanii wa chama. Tulikuwa wasanii sita tu. Nilikuwa mimi George Mwingira almaarufu kama MC Mwingira, alikuwa Fulgence Mapunda Mwana Kotide, alikuwa Bahati Bukuku, alikuwa Flora Mbasha, alikuwa Lilian Wasira, pamoja na msanii aliyeimba wimbo wa Polisi Msipige Mabomu, alikuwa anaitwa Alfred Maumba kutoka Ifakara. Kwa hiyo sisi ndo wasanii ambao tuliaminiwa na Chadema kwa sababu tunajua itikadi za chama, tunajua falsafa, tunajua mitizamo, tunajua sera za chama. Hawa ambao wanajiita wasanii wa Bongo Movie na Bongo Flava, kwa kuwa walikuwa sio wasanii kindakindaki wa chama, walikuwa na mapenzi mema na Lowassa, walikuwa na tua yao ya kwenda kumwombea kula Mzee Lowassa. Sasa niseme tu ni kwamba wasanii hawa wameongopea umma, hawajatoa uthibitisho kama wao walikuwa ni Chadema, hawajaonyesha kadi zao. Lakini msanii mkubwa wa Bongo Movie ya Bongo Flava, uwezi ukasema unaenda CCM afu hakuna mtu wa kupokea. Kwa pale hajaonekana mwenyekiti wa kata wala wa wilaya wala mwenezi wa taifa Makala hajaonekana kuwapokea. Na kama unajua utaratibu wetu kwenye siasa kwamba unatoka Chadema unaenda CCM, kuna mtu ambaye inabidi akupokee. Huyo mtu hajaonekana. Lakini pili, hakuna uthibitisho wa kadi. Kwa hiyo naomba Watanzania mjue huu ulikuwa ni uzushi. Bongo Flava, Bongo Movie sasa hivi wamekuwa ni wasanii ambao hawana maisha, wasanii ambao wana njaa. Kwa hiyo tuwaonee huruma wasanii wetu hawa, wametafuta kiki ya kwenda CCM. Kwa hiyo kama Mama Samia ataamua kuwaonea huruma kwa sababu imesema Chadema, Chadema sawa, lakini mwisho wa siku huo ni uongo, ni uzushi. Chadema miaka karibuni tulikuwa hatuna wasanii kama hao, Shamsa Ford wala Jimmy Mafufu. Wasanii pekee ambao tuliokuwa nao mpaka sasa hivi ni Professor J pamoja na Sugu, na hawa tunawaona kwenye matukio, tunawaona wanafanya harakati za Chadema, pamoja na sisi ambao tunaimba nyimbo za chama. Mimi naitwa MC Mwingira, lakini pia yuko msanii anaitwa John Lema, Yuko pia msanii anaitwa Mzalendo na vijana mbalimbali wa chama. Lakini pia kuna wasanii ambao wanatuunga sana mkono ambao hawajataka kusema kama ni Chadema. Kuna msanii anaitwa Nay wa Mitego na yeye anatusaidia sana kuelimisha jamii kuhusu masuala ya haki za binadamu. Lakini pia tuna msanii anaitwa Roma. Hawa ni wasanii ambao hata kesho wakisema Chadema, sisi Chadema tutasema ni kweli, kwa sababu wanaishi maisha ya kutetea haki, wanaishi maisha ya kutetea jamii. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.